Another beautiful day, another beautiful moment. Mi naitwa Chris Favors. Nikiwa na energy ya kutosha leo nakukaribisha tena kutazama IG Live kwa mara nyingine tena. Unafahamu tulipotea kidogo, design kama wiki nzima hivi hatujaonekana hapa, kutarajia kukutana tena kwenye IG Live. Tumekuwa tukionana kwenye my interviews na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini sio kwenye IG. Esco.
Yes, mimi nasema ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, lakini nasema baki na sisi. Mimi hapa naitwa Esco D, lakini Chris amesema tulikuwa kimya sana kama wiki moja hivi. Yeah, lakini leo tuko pamoja, lakini kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho wa show. Lakini Chris, tuko na watu kibao, wana familia wa SNS, wana familia wa IG Life ambao kila siku wanatoa maoni yao, wapo na sisi kwenye show. So naomba nipitie baadhi ya
Before that, naomba niwajulishe kwanza wana SNS kitu kimoja.
Yep.
Unajua watu wanaweza kusema tulikuwa kimya kwa sababu gani? Issue kubwa kama mnafahamu, tulikutwa na msiba baada ya IG ya mwisho kuruka, nafikiri tumekaa siku mbili tatu, tulikuwa turudi tena, lakini issue ya msiba ikatokea hapo katikati, na kama unaofahamu tulikuwa na siku kadhaa za mapumziko.
Yeah, of course, yeah. Yeah. Siku 4 za maombolezo.
So sisi kama wana IG Live tukaona sio jambo la kiungwana zaidi kuja kuzungumza stories za udaku ambazo zinaendelea Instagram.
Yeah. Yes. Yeah, ni kweli.
Unavyojua tena mambo ya Instagram siku zote ni mambo fulani vya moto, wakati tuko katika season hii ya maombolezo.
Yeah, ni kweli, kweli kabisa.
So tukaamua tupishe kile kipindi kipite, and then right now tumerudi.
Yeah.
So rest in peace kwa watu wote ambao ndugu zetu ambao wametutoka.
Yes.
Tumerudi tena kazini, ambao mengine yanaendelea. Twende kwa shout out.
Yes, kweli bwana Chris ameongea jambo jema sana. Mimi nipitie baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wanafamilia dam dam, wanatoa maoni yao kila kukicha kwenye show yetu ya IG. Wa kwanza kabisa namuona Katarina William, lakini pia namuona Asha Shabani, namuona Ashura Juma, Jacqueline Kombe na makopa yake mengi sana hapa.
Jackie.
Yeah, Jacqueline Kombe, namuona Latifa Mona, lakini pia kuna Ashmina Abdullah, ya Tamali Jafari, lakini pia Ringa Mohamed, Terence Donald, Fatma F na wengine wengi, Asnati Asnati, kina na Aziza nani, wote ambao ni wadau kwa familia wa IG Life. Lakini leo tuko na show moja pia tuko na story ya kibabe tuseme. Story moja kali sana. Hebu Chris tudokezee kidogo, tumeandaa nini kwa ajili ya wanafamilia wa IG?
Safi, kabla sijadokezea na leo umeona mabadiliko kwa sababu tume change location tulipozoleka siku zote kufanya IG Live.
Yeah.
Yeah, tulikuwa maeneo fulani hivi kidogo kula good time mimi na Esco baada ya kipindi hichi cha maombolezo na nini, tukasema kidogo tuende sehemu fulani tupate mambo fulani hivi, yeah.
Kwa hiyo tuseme tumekuja kwenye
Tukasogea hapa Don Sweet ambayo iko Ilala. By the way ni hoteli fulani ambayo ni classic, so tukaja hapa kidogo kwa ajili ya kula good time. Tukaona isiwe kesi, kwa nini tusianzie IG hapa hapa kabla hatujarejea kule tulikozoea, au sio?
Yes. Yes. Yes, nachompendea Chris bwana, sometime anaamua kutumia ndugu yangu. Kwa hiyo akaniambia Esco bwana, hebu tuingie maeneo fulani hivi tukafanyia IG huko. Kwa hiyo tupo maeneo fulani ya Ilala hapa. Yes, kama alivyosema Chris. So na namshukuru ndugu yangu, sometime hajibani bani, sio mgumu kiasi hicho yani.
Oh yeah.
Yes, yeah.
Safi bwana, leo tuko na story kutoka kwa Irene Uwoya. Kama unavyofahamu, kumekuwa kuna drama zinaendelea hapa katikati kati yake yeye na anayedaiwa kuwa ni mumewe. Mumewe anaweza kusema, siwezi kusema anayedaiwa, ni mumewe.
Anaidaiwa au vipi ndugu yangu? Si ndoa kabisa ilifungwa, unasema anadaiwa.
Maneno ya watu, watu bado hawaamini, hawakubaliani na ndoa.
Wewe unasemaje, ni ndoa au sio ndoa?
Ni ndoa kwa mujibu wanaotuaminisha wao.
Na uliona kabisa harusi nini, watu wakala pilau, so utasemaje anadaiwa?
Lakini tumeona picha mzee. Picha sio uthibitisho.
Au sio? Twende kazi.
Au sio? So tuna story kutoka kwa Irene Uwoya. Kama unavyofahamu, drama zilikuwa zikiendelea hapa katikati between yeye na mumewe Dogo Janja. Yamekuwa yakizungumzwa mengi sana, plus safari ya kwenda Dubai imekuwa ni gumzo sana baada ya Irene kuonekana Dubai, lakini akiwa peke yake na mtu mwingine ambaye yeye anasema ni mdogo wake, by the way ni rafiki yake wa karibu na nini, na si Dogo Janja.
Anakula bata.
So watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti na imekuwa ni vitu ambavyo vina trend sana kumhusu Irene Uwoya kwenye pande za IG.
Yeah.
Esco, nadhani utakumbuka juzi nilikutumia ile post ya Irene baada ya kushare ule wimbo wa Dogo Janja, wimbo wake wa Imani by the way.
Ulituma? Yeah, ulituma. Ulituma.
Yeah, so baada ya kushare ule wimbo kilichotokea sasa, comments nyingi watu walikuwa wanamdisi sana Uwoya, wanamponda sana, wanamchoma sana kwa kile ambacho anamfanyia, wanahisi anamfanyia Dogo Janja.
Ulituma.
Unaona, kwa sababu unaofahamu kwenye wimbo wa Imani, Dogo design kama kalia kalalamika sana mle ndani.
Kwani unajua kitu kimoja Chris na Watanzania kitu kimoja. Kwani Uwoya kwenda kula bata Dubai, unajua zile kutokuwa na mumewe kuna shida gani? Wale ni masuala ya kibiashara, unajua.
Biashara kwenda kula bata.
Sometimes unajua mtu unaweza kaamua tu kaamua ukaenda mbali, sio lazima kujua Dogo Janja ni msanii, lakini pia Uwoya tunajua ana biashara zake nini, pengine labda akaamua kwenda kula bata na wakati huo labda Dogo Janja alikuwa labda yuko studio anafanya ngoma, lakini pia mimi nilisikia alimpigia simu live Umeona bwana baby, nasikia wanasema bwana tumezinguana. Umeona?
Sasa si simu tu mzee.
Akaongea Uwoya kabisa, aka fresh wako peace yani.
Sawa, wewe unaamini simu?
Sasa alimpigia na alimpigia Uwoya tukasikia kabisa ameongea na Uwoya. Sasa sioni kama kuna shida. Sema unajua tu ambao tuko nje tunahisi kwamba labda hawako sawa. Alafu ile ni nyimbo tu, kwani si idea tu? Kwani ni kweli kwamba pengine Uwoya ndo amefanya jamaa vile anavua t-shirt, anavua nini, anaimba kwa uchungu.
Safi, lakini nakumbuka nilifanya interview na Uwoya kwa Life Club kwenye event ya Jibebe, na miongoni mwa vitu ambavyo tuliongea siku ile ni kuhusiana na issue ya yeye kwenda Dubai ikionekana hayuko na Dogo Janja. Na yeye majibu alionipa ni kwamba anasema kwamba eti hawataki kuweka maisha yao private, I mean kwenye public.
Yeah.
Wanapenda maisha yao yawe private kwa sababu ni kweli, lakini watu kuna nitakusomea comment, kuna mtu aliweka comment ambayo nimeona ina make sense zaidi, kwa sababu kama uliamini kututangazia ndoa, sasa hivi kwa nini utufishie, amini ufiche maisha haya ambayo watu wengine wanatamani kujua?
Afu ni kweli. Yeah.
Kwa sababu tayari Dogo Janja ana fans wake, Irene Uwoya ana fans wake. Hawa watu wanatamani kujua hii ndoa kweli ni watu wameoana. Watu wanatamani kujua maisha yao yanaendaje, vitu kama hivyo hapo.
Sasa Chris, sikiliza kitu kimoja. Hata wewe ukifunga ndoa utafanya harusi kubwa, watu wataona, lakini baada ya hapo maisha yakiendelea hauwezi kuonyesha mitaani. Kwa hiyo mimi nadhani si lazima sana maisha ya Dogo Janja na Uwoya yakawa yako public sana. Hata mbona na mkeo tujui maisha yako bwana.
Mke wangu gani tena?
Umjue au umeona, mbona unafanya siri hatuoni? Kwa hiyo sio lazima sana maisha yako ambayo ni ya ndoa uweke wazi ndugu yangu.
Sijawa mdogo wangu, acha kunizushia. By the way, kitu kikubwa ambacho kinaendelea na kimefanya leo tuzungumze hii habari ni baada ya, ilikuwa nini, Septemba 17, Dogo Janja alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya Irene Uwoya, na kipindi kile ndo ile mambo ya Dubai yamechemka sana mpaka kuumwa na nini.
Yo, yes. Yeah.
Siku mbili baada ya kulazwa hospitali aliweza kushare picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema bado na imani yote napitia.
Yeah.
Kwenye picha ameweka picha ya mkewe Uwoya, lakini caption akasema bado na imani yote napitia.
Ni kama na yeah, mimi yes, ni kweli.
Akaweka emoji za kushukuru.
Mimi nadhani hii picha unajua ina tafsiri nyingi sana. Ukiitazama hapo unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana. Wengine wamehisi labda pengine watu wanahisi kwamba Uwoya na Dogo Janja hawaelewani. So pengine Dogo amepost hiyo picha kwamba pengine anapitia wakati mgumu, sosi ikiwa ni mkewe, unajua. Lakini hiyo picha ukiitazama inawezekana pia ni mmoja kati ya mstari kwenye ngoma yake. Unajua?
So moja ya mstari, hii picha ilizua maswali kabla, ila sasa hivi tumeshapata majibu kwa nini aliweka hii picha.
Yeah.
Kwa sababu alisema kwamba bado nina imani yote napitia.
Napitia
Right now kaja akatoa nyimbo ambayo inaitwa Imani. Ushaelewa? So yawezekana alikuwa anatengeneza tension ya watu kuelewa, watu unajua zile.
Imani, unajua eh? Yeah, ni kweli.
So right now ukija kutoa Imani lazima utataka kujua Imani kazungumza kitu gani.
Kwa tuseme hata ule ugonjwa pengine aliutengeneza ili kuboost ngoma.
I don't know, mimi sisemi hivyo, ila kuna watu wanaamini.
Maana mimi nimesikia jana mtaani unazungumza bwana Dogo Janja ametengeneza ugonjwa, unasema si mapafu yalikuwa na bana apumui vizuri ili kuboost ngoma yake. Wewe unaionaje ndugu yangu?
Siwezi kusema mtengeneza ugonjwa kwa sababu tumeshuhudia wenyewe, akahojiwa alikuwa hospital and then akasema naumwa.
Kwani kwa unajua ndugu yangu shida?
Ndo nakwambia kwa media kubwa kama zile kwenda kumfuata hospitali alafu na kusema naumwa mpaka wao wamethibitisha naumwa.
Mimi naweza nika pretend. Crazy.
I don't know. Mimi sithibitishi kwamba alikuwa naumwa kwa sababu mimi sio daktari. La kwanza ni kweli leo ndugu yangu.
Mimi ndugu yako. Ukiumwa crazy, hata ukipretend bwana mimi naumwa nitakuja kukuona tu na nitakuoji unaumwa na nini?
Labda mimi nikuulize wewe, kipi kinachokufanya uamini kwamba ile haikuwa kweli anaumwa?
Sijaamini kama alikuwa anaumwa au haumwi, lakini unajua mimi naunganisha matukio au maoni ya wadau mtaani.
Kwa nini una mashaka?
Unajua watu wengi wanatumia Instagram wengi sana na watu wengi wanakuwa na maoni yao mtaani tofauti tofauti. So mimi nachukua afu naleta hapa kwamba watu wanasema pengine pia ule ugonjwa ndugu yetu Janjaro ameutengeneza ili kuboost ngoma yake ya Imani. Unajua zile. Sasa pengine sijajua, pengine alikuwa anaumwa kweli, mimi siwezi kukataa. Ugonjwa unajua.
Au sio?
Yeah.
Sasa kilichotokea siku ya juzi baada ya Irene Uwoya kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya, I mean video, short video ya wimbo wa Dogo Janja, huo wimbo wake wa Imani, akaweka caption inayosomeka kwamba NMB, I mean MMB present, akammention Dogo Janja, hashtag Imani, akammention mpaka director wa hiyo video.
Yeah. Dogo Janja, yeah. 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 Director, yeah.
Dogo Janja sasa alichokuja kukifanya, na ndio hicho kitu kimezua discussion kubwa sana, watu waongee sana, na tukaona na siku ile hichi kitu lazima tushare hapa SNS tukizungumzie kwenye IG Live.
Maneno yani. Yeah.
Dogo Janja alikuja kuweka comment pale kwenye ukurasa wa comment, akasema asante Mama Krish, alafu akaweka emoji ya kushukuru.
Yeah. Yeah, mimi nampongeza pia Dogo Janja kwa
Kwanza kabla ya kumpongeza, wewe una mpenzi, si ndio?
nani? Yeah.
Unaye kwanza, tuseme sitaki kumtaja, ila unaye mpenzi, si ndio?
No, mimi yani mfano yani vya Dogo Janja.
Au nikuvishe, listen, nikuvishe labda viatu vya Dogo Janja, si ndio?
Yeah, okay, sawa. Yeah, sawa.
Au tuseme nisikuvishe viatu, wewe kama mtazamaji wa haya mahusiano, Unaona comment ya Dogo Janja, unaizungumziaje comment ya Dogo Janja?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hiyo ndio imezua discussion kubwa sana. Watu wanauliza kwa nini unamuita Mama Krish wakati ni mkeo?
Yeah. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi hapa sioni tatizo. Umeona Chris, sioni tatizo kwa sababu Uwoya alijibu, unajua hiyo nani hizo comments za watu. Umeona?
Sawa, ndo nasemaje?
Yeah. Kabla sijafika huko. Sioni shida sana, kwani si kweli Mama Krish?
Ni kweli.
Umeona? Sio shida. Akisema asante mke wangu, asante Mama Krish, hakuna shida yoyote. Kwangu mimi hapa nimeona sawa tu.
Sasa watu wanauliza kwa nini Baba Krish?
Sasa watu lazima waulize. Nilishakwambia before, unajua Instagram kila mtu anakuwa na maoni yake na kila mtu anakuwa na mtazamo wake tofauti tofauti. So wao wamehisi labda Dogo kusema vile amekosea. Umeona? Lakini mimi naona hakuna shida sana, tuna complicate tu. Kwa upande wangu mimi sijui wewe.
I don't know, lakini sisi kazi yetu ni kuwasilisha kile watu ambacho, ngoja kwanza tuseme kitu ambacho watu wamekisema and then tutajua tunasemaje.
Wewe unaonaje? Mbona ikimbia hiyo?
Sikimbii.
Mbona ikimbia? Wewe unaonaje?
Sikimbii. Ni sahihi kwa sababu kwa nini si Mama Krish kama ulivyosema?
Kwa hajakosea Dogo Janja.
Hajakosea, ila sidhani kama watu labda walikuwa wanategemea yaende mbali zaidi. Unajua kwa nini watu wanazungumza hivi vitu?
Yeah.
Kumekuwa kuna dramas nyingi. Kwa mfano, Dogo Janja kuna baadhi ya interviews amekuwa akiahidi kwenda na Irene Uwoya.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku anatokea kwenye interview peke yake, anaishia tu kutoa sababu za kwamba kuomba msamaha kwamba Irene amepata na dharura na vitu kama hivyo hapo.
Tena nyingi. Nyingi sana.
Lakini kama kweli ni mke wako, hawajawahi kuonekana kwenye public wakiwa pamoja. Hawajawahi kuonekana sehemu yoyote ile wakiwa hawa wawili wakiwa pamoja.
Tena kuuliza hiyo.
Ushaelewa? Na ni kitu ambacho ni tofauti, watu hawakutegemea kuona hivyo. Tushaona Jux na Vanessa, unaona kabisa ni couple ambayo haifichiki. Ushaelewa? Tushaona I mean Aika na Real ni couple ambayo haifichiki.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa? Na couple nyingine ambazo nyingi sana zina exist Bongo kwenye, especially kwenye industry ya Bongo.
Doboy, kuna siku nilimuuliza ni Uwoya pale Mlimani City kwamba Dogo Janja iko wapi? Akasema iko studio. So yule ni msanii, yule ni msanii jamani, anakuwaga studio anaandika mashairi.
Kwa hiyo ina maana yule hapati muda wa kuwa yeye na mkewe.
Labda usiku huko wenyewe, so muda ma event nini unakuwa kwa watu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Dogo Janja ni msanii pekee ambaye yuko busy kuliko wasanii wengine.
Pengine pakitokea interview anakuwa labda studio.
Nikuulize swali.
Yes.
Tushaona na nimekutolea mfano na Real.
Yeah.
Na Real na Aika wanapata mpaka time ya kwenda kuspend, wanakuwa pamoja, wanaonekana kwa pamoja. Jux na Vanessa tena wale wote ni wanamuziki.
Inategemeana Chris.
Why Dogo Janja?
Uje kuona shuleni kuna watu yani wakiwa wapenzi wapendi kabisa kuonekana yani. Ila kuna wengine watu wa kushow yani muda wote kwenye chakula wako fresh, darasani wako wote muda wote yani. Kwa hiyo kuna watu wengine hawapendi kujionyesha wakiwa katika mahusiano.
I don't know, lakini mama I mean Irene Uwoya baada ya mashabiki wengi kuonekana wanauliza kwa nini Dogo Janja kuita Mama Krish?
Yeah.
Nyinyi sio wapenzi, watu wengi walikuwa wanaongea vitu kama hivyo hapo.
Kabla ya kusoma kwanza hiyo Chris.
Aha.
Naomba nikusomee hii afu tusomee hiyo.
Tuanze tu.
Huyu amesema kumbe sio mkeo tena, ni Mama Krish, ila maisha yapo kasi sana. Hizo ndio ndoa za mwendo kasi. Ushauri wangu Janjaro, tuliza wenge, fanya kazi, tafuta mtonyo, Mungu atafungua njia zote. Hii ni hatua moja wapo katika kukomaa kimaisha. I think next time utakuwa makini, au sio? Alafu question mark nyingi sana.
Lakini Irene Uwoya naye alikuja kujibu hiyo comment akasema hata kama ni mkewe haibadilishi kuwa Mama Krish.
Yeah.
Ushaelewa kwamba hata kama mimi ni mkewe hii hainibadilishi mimi kuitwa Mama Krish kwa sababu ana mtoto tayari ambaye anaitwa Krish.
Yeah. Yuko sahihi.
Ushaelewa? So imekuwa imezua discussion kubwa sana hiyo comment ya Dogo Janja, imefanya watu wengi waendelee kudiscuss.
Yuko sahihi.
Plus kile ambacho amekifanya Dogo Janja kwenye video kuvua zile nguo, alafu nyimbo yenyewe alivyoimba kaimba kwa hisia plus mistari ambayo ipo ndani.
Yeah.
Design kama Dogo ana stress. Watu wengi wanajaribu kutafsiri kwamba Janjaro sasa hivi ana stress. Na kipi kinachompa stress? I don't know. Esco, unafikiri labda I mean Dogo Janja ilikuwa ni sahihi kumdate mtu kama Irene Uwoya?
Kwa Dogo Janja watu wanasema kwamba mapenzi sio umri, na nakumbuka kipindi ndo ndoa inatokea ile, mama yake Dogo Janja alipigiwa simu akasema hakuna shida, unajua mapenzi sio umri, lakini pia katika imani tunaona imani ya Kiislamu, hata Mtume alioa Bi Khadija yule mkubwa, unajua. Kwa hiyo si shida yani, hakuna shida yoyote, hakuna mkielewana hakuna shida. Naomba nikusomee comment moja hapa, yani imenichekesha kidogo japo na imenifurahisha pia.
Twenzetu.
Huyu amesema yani bado kweli katoto, hata sauti bado haijakaza, maskini kanatia huruma.
Dogo Janja.
Ya ngoma yake Imani alivyokuwa anaimba, sema ni bado mtoto nini, kwa hiyo hivyo ya.
Sounds good. Kuna huyu anaitwa official anaitwa official underscore Diba HVAN underscore Simba.
Simba.
Anasema umemtosa mtoto wa watu, unamtesa. Kumbuka naye ana moyo wa nyama, sio chuma.
Anaumia sana, akammention Irene Uwoya.
Maoni tu ya wadau. Au unajua likisemwa lipo pengine, lakini hebu tuone itakuwaje. Na nasikia pia Uwoya amekwenda kula bata sijui wapi tena.
Yuko Mongolia sasa hivi right now, kaenda Mongolia tena kamwacha Dogo Janja.
Ndo wapi huko?
Irene Uwoya yuko Mongolia right now, kamwacha Dogo Janja.
Au wako wote Mongolia.
Dogo Janja yuko Bongo, hajaondoka.
Mongolia huko.
Ya Mongolia.
Hatari sana.
Anakula bata yuko peke yake. So I don't know. Sasa hii inamuongezea stress Dogo Janja kiasi gani kuona mkeo yupo. Unajua zile hata unasikia, unajua nikwambie kuna baadhi ya watu wanasema ile kitendo tu cha kukaa mbali na mkeo tayari kwa watu ambao mmeoana sio jambo zuri sana, kwa sababu
Uwoya mtoto mwenyewe, Uwoya mdemu mmoja mzuri sana yule, mrembo kweli kweli. Sasa unapomwacha na kwenda mbali ndugu yangu, huoni kama ni mtihani huo?
mtihani kweli kweli. Lakini Esco kama nilivyosema sio kitu kizuri kwa wanandoa, ndio maana watu wanakuwa wanauliza sana hii situation inayoendelea kati ya wawili hawa. Kuna huyu anaitwa Shallow Boy 1130 anasema hii ndo shida ya kuoa mama wa viwanja.
Yeah.
Dogo anazeeka akiwa kijana. Anasema hii ndo shida ya kuoa mama wa viwanja, Dogo anazeeka akiwa kijana.
Yeah, unajua kuna mtu kama Uwoya ni mtu fulani hivi kama unavyoona anapenda kula bata nini, anapenda kwenda sehemu fulani kujiachia. Kwa hiyo inabidi Dogo Janja avumilie. Pia si msanii bwana, anakula bata pia Dogo Janja. So mimi naona wanaendana tu. Ningempata mtu kama mimi au wewe Chris, watu fulani hivi, unajua zile watulivu, wastaarabu, yani sio kula bata.
Safi. Oh, yeah. Safi. Lakini kuna huyu anaitwa little_drama boy. Alimention kwanza Irene Uwoya akasema Mama Chris, acha roho mbaya. Uliolewa naye wa nini kama hutaki awe public?
Yeah, unajua
Au kwamba Uwoya anajishtukia kuonekana na Dogo Janja?
pengine labda akiona umri nini, alafu nasikia pia hata mama yake Uwoya haiko radhi na ndoa ya Dogo Janja. Ni kweli nilisikia kipindi fulani hivi.
Ya, kwa sababu zilizuka taarifa kwamba walioana lakini mamake, yani wazazi hawakuridhia. Kuna wazazi wamekuja kushtuka ndoa ishatokea.
Sasa ni shida pia, ni shida kama wazazi hawajakuwa radhi na ndoa, ndio matatizo yake kama hayo. Mimi bwana Chris naona sina la ziada katika hili kwa leo. Tumezungumza mengi bwana. Yeah.
Safi, naomba nimalizie kwa comment anaitwa Mpawe Nima, hasa Mpawe Nima Nimanek. Alimention kwanza Irene Uwoya, alisema akaandika comment yake inayosomeka kwamba Irene, kuwa na huruma basi. Janjaro wangu hivi nadhani ana stress za kuwa mtu. Ni basi tu hana la kufanya. Muheshimu basi mumeo Mama Chris.
Yeah, unajua ni shida ni kwamba anamuacha afu anakwenda kula bata mwenyewe.
Hilo ndo tatizo kubwa. So I don't know, unaishi labda Irene Uwoya anaona noma ku roll na Dogo Janja, ku bowl na Dogo Janja na nini.
Yeah. Kwenda hivyo yani.
That's why unamkuta yuko viwanja vingi peke yake.
Anaweza kauliza hivi mdogo wako nini wewe uko Dubai akienda nini? Naona kuna mdogo wako hapo.
Yeah.
Anaogopa kuulizwa hivyo, pengine anahisi.
So nini mtazamo wako? Acha comment yako hapo mwana SNS, afu sisi tutapita nayo kama kawaida kupitia page yetu kama unafahamu Instagram ni Simulizi na Sauti.
Yeah. Yeah.
Vile vile unaweza ukatufollow kwenye page zetu binafsi crazy_favors.
Yes, S_Donald. Lakini ndugu yangu nakushukuru sana kwa kunipa ofa siku ya leo.
Leo
Jamaa ameamua kujitoa. Yeah, tumetumia. Yes.
safi bwana, sisi leo tulikuja hapa Don Sweet kwa ajili ya ku have good time na nini.
Yeah.
Tukasema isiwe tabu, IG leo inaruka maeneo haya haya. So tumeshare story kidogo.
Yeah. Na itakuwa mwendelezo kila siku tunakwenda huku nini huku.
Unajua sisi ni watu wa Instagram muda mrefu. Wabaki hapa, salia SNS kwa ajili ya kuona nini kinaendelea, nini kinafuata.
Au sio? Yeah. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Oh yeah. Na mimi nimeenjoy.
Sana sana yani nashukuru sana.
Oh yeah. Safi, mimi naitwa Chris Favors. You already know hii ni SNS.
Yep.
Tukutane tena next time kwenye IG Live nyingine, lakini usahau kuna show zingine kama 6 kwa 6, Mkulima Mjuaji, plus The Black Chair na show zingine nyingi sana ambazo zinakuwa zina happen hapa SNS.
Yep. Yep. Black chair, yeah. Unamsahau mtu ambaye yuko nyuma ya kamera.
Plus the person behind the camera anaitwa Simon au Spot au sio, the only director ambaye anafanya mabalaa kwenye IG Live.
Yeah. Yeah, huyu ni mtu fulani hivi. Yeah.
Eh bwana, until next time yo.
Yeah, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.